Au, hii ngai ngai. Sasa hapa imani sasa ni maisha gani sasa? Yaani nilitoka Gicagi nikaenda Kiamatawa nithukume nipate kakitu nirudi ninunue kashamba na sasa mimi ndio nimerudi huku. Sina hata nduthi yangu, sina hata pesa. Haki ya Ngai, sasa ni maisha gani sasa? Mashida tu, mashida tu.
Mzae, mzae, mzae. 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 Ai. Mzae, chukua simu bwana. Yaani mzae anaweza kuwa ameniblock? Hapana. Ai, mzee unaweza kuwa umeniblock? Ama ulihepa na nduthi yangu venye nilikuachia wewe? Kiangalia hakuna kitu kama hiyo. Hiyo Nairobi narudi, sitaki kujua kama ninatafutwa. Hapa imani watanijua, sitaki kujua. Sitaki kujua mimi. Kianani hiyo Nairobi narudi, mimi sitaki kujua. Yaani mzee anaweza kuwa amepotea na nduthi yangu. Mzee unapotea na nduthi yangu. Mzee unaweza kuwa umepotea na nduthi yangu. Hiyo Nairobi narudi, sitaki kujua kama natafutwa. Hakuna mtu anaweza potea na nduthi yangu mimi. Hiyo pesa yote ni alafu aende nayo. Kiangalia atanijua. Mzee, mzee Nairobi narudi utaamini. Sitaki kujua. Boda boda yangu utarudisha.
Saa hizi hiyo pesa unanirudishia wewe. Kivanga. Kivanga. Hata nyamaza. Kia nani? Huwezi enda nazo. Kivanga. Kivanga. Nyamaza tu. Kivanga. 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 Nakuita hata uitiki.
Nitakuwa Kivanga huku.
Ni wewe.
Wewe, kwani hujikusikia? Jina yangu nilibadilisha kitambo, naitwa Menta.
Unaniambia nini? Menta wa nini?
Mpaka serikali inajua.
Unaweza menta hata kuku wewe.
Oe. Oe. Oe.
Wewe, ondoa hii miguu yako inakaa kuni kwanza.
Oe.
Hebu leta pesa zangu kwanza.
Pesa gani yako?
Yeah, una madharau sana jamaa. Unaniambia nini? Nipatie ile pesa yangu jamaa. Wewe nipatie pesa zangu.
Mimi sina pesa yako ka Buffalo.
We. Ukumbuki nilikulipia movie huko Kagumo after Sunday school.
Ngai mwathani.
Sasa unaniambia nini hapa? Una madharau.
Ka Buffalo. Kitu ya 19 years ago, shilingi 2 unakuja kuniitisha hapa.
Shilingi 2. Kwanza ulienda Nairobi na idai ikiwa 200 sasa.
Ate unafikiria kama watu wanaenda kuna shimo huko, watu wanachimba pesa.
200.
Hiyo ni shamba ya mawe.
Ah, bana, una madharau. Unaniambia sasa story gani? Nipe pesa zangu jamaa. Ai.
Kama tu ni shilingi 2 unataka, naweza kukupatia vijiko 2 za hii manyua, ukalime nayo huko.
Wewe kwanza wewe ndo utaikula wewe.
Kama nunua nini wewe?
Nini unarusha wewe?
Kabufa. Tumezoeana. Hiyo ulikuwa unaona kwa video, acha nikuonyeshe pia mimi nikuone.
Can't see me.
Kabuffalo. Wewe. Wewe. Soea.
Wewe. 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 Mimi sina pesa yako, umesikia? Hautakuja kunisumbua hapa, niko kazi. Umesikia?
Nonsense. Umekuwa nani jamaa? Ulienda Nairobi ukasema utakuwa ukitufanyia madharau.
Hapo.
Bukiangalie.
Hizi utakuja kufua wewe, utaniamini. Nakuja kwenu.
Kufua ni wewe. Pesa zangu bado nakujia tena eh?
Hapo wewe utaamini wewe.
Pesa zangu nakujia.
Hizi nazieta kwenu, sitaki kujua. Mwenye nitapata huko ataamini. Lakini nakuja kuzitoa. Na utajua. Nakuletea hadi kwenu, sitaki kujua. Tena mimi shida gani? Siwezi rudi Ocha tena. Mimi narudi Nairobi. Fadhali kia matao. Hii shida gani?
Enda maodo wacha. Kumalizia mwenzako chakula.
Ah, habari ya madhe.
Mzuri.
Uko salama?
Sana labda yako.
Mimi niko salama. Ni chakula tu.
Endelea. Nampatia tu mbuzi wangu chakula.
Na hizi mbuzi zako. Si ni za kuranga sana.
Hapana.
Hizi nafaa kuanza kufanya dieting, zisinone sana.
Dieting ni wasichana wale wanataka kuwa model wa TV.
Na nikuulize madhi.
Si mbuzi.
Sasa hata kama ni mbuzi, siweke ng'ombe ya maziwa.
Hapana, ng'ombe ya maziwa ina kazi mingi sana. Na mimi sitaki mambo ya kubeba mizigo mizito. Ah, hiyo sitaki. Nataka kulisha dume.
Uko na ile kijana yako Kibanga.
Kibanga hawezi.
Atakusaidia.
Hapana, hapana. Kibanga ako na ile business yake ya boda boda.
Sasa kama ni boda boda, si huyo kijana alikuwa Nairobi juzi.
Si, ni wewe ulikuwa huko kwanza.
Na hapana, yeye ndiye alirudi bila kitu.
Ulikuwa huko wa kwanza. We, nakumbuka sana.
Mimi nilimwambia Kibanga kabla hata aende. Si mimi hata kama nilikuwa huko, nilimwambia Nairobi, ukienda unabeba mawe. Unaenda unakula mawe kwanza kabla upate pesa ya kununua nini? Chakula.
Chakula.
Yes.
Haya, nilidhani wewe ulikuwa huko wa kwanza. Tuambia.
Mimi nilienda sawa. Mimi nilikuwa mhubiri. Nilikuwa nahubiri kwa hizi matatu.
Kwani sadaka ilikuwa yako ama ilikuwa ya Mungu?
Sadaka hata kama ilikuwa ninabeba sadaka. Sadaka mimi maombi nilikuwa naomba sadaka nabeba.
Ai.
Unajua wale watu walikuwa wananipatia kumi kumi tu. Kumi kumi ningekula nilipe nyumba kweli?
Hai, we.
Eh?
Hiyo ni mambo makubwa sana.
Sasa ni ulikuwa unataka kuuza ng'ombe.
Nilikuwa nataka kuuza moja. Ile ya ndume.
Tungefanya hivi, kwanza nikuuzie ng'ombe, ikizaa wewe ukiniuzia maziwa.
Mambo ya ng'ombe ya maziwa hapana. Hapana, hapana, hapana. Mimi nataka mambo ya zile za ndume.
Dume. Na hiyo dume unauzaje?
25,000.
Ah, madhi wewe serious. Ng'ombe 20,000.
Na tano.
25,000. Kwani iko na inakuja na ile ya betting, ile inakuja kwa TV ile betting.
We utaiona, utajua ni nzuri.
Utaiona. Haya, kwanza wacha nitafanya hivi, niende nione hiyo ng'ombe. Alafu ndio nijue ile pesa nitakupatia. Hii 20, 20,000 sijui umesema 20,000, umesema eh?
Na tano. 25,000.
Haya, kwanza niende nichukue tape measure.
Ati tape measure.
Si ndio nipime.
Tape measure ya kazi gani?
Unajua inaweza kuwa fupi hivi. Na wewe unauza, niangalie unono, alafu tutaongea.
Hai? Mambo ya tape measure inazima nguo ama inazima ng'ombe?
Wacha kwanza ni 25,000 ni mingi madhi.
Hapana. Watu wa siku hizi wako na baraka. Tape measure ya kufanya kazi gani? Si tape measure ni kazi ya nguo, inafanya kazi ya mifugo. Hai, sasa mimi nashindwa. Kuleni, kuleni chakula. Na vile mtu anafanya kazi mingi ya kuchunga hii mifugo.